Wanatakiwa wajistiri katika kiwango ambacho wao hawatofitinika wakitembea mabarabarani, kadhalika hawatowafitini watu wengine. Na ndio maana hijab
Na ndio maana hijab
sio vazi
sio vazi
la fashion, yani ukachukulia hijab ni vazi la fashion kama ni pambo la kuvaa ukaonekana barabarani, kama wanavyochukulia wanawake wengi wa leo.
la fashion, yaani ukachukulia hijab ni vazi la fashion, kama ni pambo la kuvaa ukaonekana barabarani, kama wanavyochukulia wanawake wengi wa leo.
Hijabu zinatengenezwa kwa fashion,
Hijabu zinatengenezwa kwa fashion,
zingine zinabanwa katikati au zinatanuliwa katikati, zinabanwa juu kwenye kifua, wengine wanabana kwenye kifua, wanalimwaga huko chini. Haya maabaya haya hivi sasa yamekuwa ni ya fashion, wenyewe wanasema maabaya ya kihalat, eh? Kisichana kinavaa abaya, chini kinatia ndula, ile abaya imembana, kijinikabu kidogo, alafu kina marembo, vimikono havina gloves, ametia vipete vya dhahabu pale, viringi vyaonekana huku, tafash kabisa. Hiyo sio hijabu ya kisheria. Maal asaf, pana baadhi ya wanawake wengine ni wake wa watu ambao wao katika swafu za masalafi, mtu hamkagui hata mke wake anavyovaa. Usinunue hijabu ya mkeo kama fashion, nunua hijabu ya mke wako kama stara.
kama fashion. Kama mwanamke wa Kiislamu,
Na wewe mwanamke wa Kiislamu, hijabu ni vazi la stara, na hijabu sio vazi la fashion.
vazi la stara.
Nurul Kitab Wa Sunnah. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim.